Pia ningependa kusema ya kwamba kwa sababu ya shida kama hiyo ya machiefs wetu kuwa abducted, nimetembea sehemu ya Kerio Valley, wale wanatishwa na mambo ya banditry, wale wanatishwa na mambo ya Al-Shabaab, wao wanatishwa na mambo ya clanism. Machifu walishatuambia kwa jukwaa la usalama kwamba wangependa wao pia wasajiliwe, wakuwe na haki ya kubeba bunduki ambayo itakuwa ni rasmi. Hiyo policy ya kupeana bunduki kwa chief ambaye anahitaji kujilinda maisha yake nilitangaza kitambo sana. Watu wengine walikuwa wanafikiria ni kitu ya juzi, na tayari kuna machifu kwa Kerio Valley tayari tumepatia license, wanabeba bunduki, wanajilinda kwa sababu kuna mambo ya bandits katika sehemu hiyo. Na mimi nimesema sio ati ni kila chief atapewa, itategemea chief mwenyewe kama anataka, kama yeye anaona kwamba kwa kulinda usalama wake ingekuwa vizuri tumsajili abebe bunduki ya kujilinda yeye mwenyewe. Atapitia ile procedure yenye itakuwa ya inapitiwa. Wale wanahitaji training watatrainiwa, na tutasaidia hawa kwa kupatia bunduki ili wajilinde maisha yao. Sio Mandera peke yake, ni sehemu zote za Kenya ambayo haswa frontier counties. Na sio kusema, unajua kuna watu wengine wanasema sasa nimesema chiefs wote wapewe bunduki. Hapana. Hii ni security assessment of the need ya wale ambao wako especially kwa borders ya Kenya na kwa sehemu ambazo tuko na shida ya terrorism na banditry. Hawa ndio wanawekwa kibao mbele, na sio lazima ikuwe kila mmoja, ni wale ambao. Na ninyi machiefs hapa pia mniambie leo wakati mnaongea, hii maneno ni yangu ama ni yenu? Ni yenu. Mngependa tufanye namna hiyo? So mtaniambia kwa hapa kama mngetaka tufanye hivyo. Nimeambiwa tayari na machiefs ya kutoka sehemu zingine. Mimi nataka kusikia kupitia nyinyi kama hiyo ni njia moja ya kuweza kusaidia sisi kujilinda. Na kuna watu wengine wanasema chief akipewa bunduki pengine sasa tutakuwa kwa hali hatari. Yaani mnadharau chief kiasi hiyo, eh? Kwanza kuna civilians, I don't know ni ngapi kwa Kenya. Kuna civilians wamekuwa licensed ya na ile inaitwa nini the organization? Yeah, kuna civilians wamesajiliwa na Firearm Licensing Board wengi ambao sio polisi, sio chief, sio assistant chief, sio waziri, lakini kwa sababu ya security needs yao they are licensed by Firearm Licensing Board. So tukisema chiefs wapewe, I think watu waelewe kwamba hawatakuwa watu ya kwanza kuwa licensed kubeba firearm. Kuna wabunge wako nayo, kuna citizens wako nayo depending on the application na ile risk wanapitia kwa maisha yao. Kuna even private people who are licensed to carry firearm. So this is not a new thing, this is not a unique thing. It is also important so that we facilitate. Na sio kitu yenye tutatangaza tuseme chief fulani ako na bunduki. Hii ni kitu ya siri. Ya, sio ati sasa tutaparade tuseme chief wa mahali fulani tumepatia bunduki, chief ya wapi tumepatia bunduki. We will be endangering the life of the chief. Hii ni private issue. Chief ata apply, atasema niko na assessment, atakuwa assessed, kuna njia ya kuassess, atapewa, na hiyo itakuwa siri yake, ndio imsaidie kwa mambo ya kuhakikisha kwamba their lives are not in danger.